Mtazamaji wa KidanStars, bado tupo maeneo kujidai katika jiji la Dar es Salaam, bado tupo na gwiji legendary, unaweza kumuita Amri Kiemba ambaye ni maestro kabisa katika zama zake na ni kiungo ya juu na amepata kufunga magoli bora sana. Ukitaka kupata vitu vingi kumuhusu, nenda pale Instagram, cheki Amri Kiemba pale, utaweza kupata taarifa zake nyingi binafsi na zinazohusu pia kampuni yake hapa ya kulea na kuendeleza vipaji vya wachezaji wadogo kabisa. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera yuko Baraka. Kubwa tu kwa udhamini ulionona kabisa, udhamini wa Gwala Beti. Gwala Beti wanasema mpaka kieleweke, mwendo wa mseleleko, kubeti bure kila siku na Gwala Beti. Wanakupa jero daily ya kufanya mambo yako na unapata mtonyo wa mamilioni. Ingia kwenye website ya Gwala Beti, gwalabeti.co.tz. Hao ndio Gwala Beti, wanakupa nafasi ya kushinda mpaka milioni 200. Amri Kiemba, tumeona dirisha limefungwa sasa la usajili, dirisha kubwa limekamilika na tunajua sasa vilabu vyote vina wachezaji gani na hasa vile vilabu vinne ambavyo vinakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tumeona Yanga wamemtangaza Tuisila Kisinda once again. Wakati ule tulikuwa tunaambiwa chama chama chama, kiwango down, karudi Simba. Sasa hivi Tuisila karudi Yanga. Tutauana na hivi vilabu viwili. Ukitazama kwa ongezeko la Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Nabi, ni ongezeko lenye faida kwa kiwango gani na nini ambacho Yanga watanufaika nayo hasa kwenye mashindano ya ndani na hasa mashindano ya kimataifa?
Mimi nadhani ni mchezaji ambaye anaweza kuongeza kitu, kwa maana kwamba kwa timu ambayo ina malengo makubwa kwa msimu mzima inahitaji kuwa na wachezaji wa kaliba hiyo kwenye level zote za nafasi zote za kiwanjani, kwa maana kwamba hata kama una mchezaji fulani anaweza kucheza hiyo nafasi, unahitaji mchezaji wa level yake kuweza kumchallenge. Kama mmoja anakaa nje, basi ni jambo zuri kuona sasa timu imetimia na inaweza kufikia malengo, kwa maana kwamba wanasema timu nzuri huwa iko kwenye benchi. Sasa kama kwenye benchi huna mchezaji ambaye ana uwezo kama mchezaji ambaye anaanza, basi unakuwa tayari una nafasi finyu sana ya kuweza kushindana.
Na wakati mwanzo kabisa nakumbuka kipindi kile Hassan Bumbuli bado yupo, Haji Sunday Manara hajakutana na adhabu. Kwenye moja ya kutano na waandishi wa habari walituambia watasajili wachezaji watano tu na wakataja mpaka zoni ama nchi wanazotoka, lakini hafla Tuisila anakuwa mchezaji wa sita. Unafikiri wamegundua kati ya wale watano au ndani ya kikosi chao bado kuna kitu kina hakijakamilika, sasa maana wakafanya usajili wa haraka wa Tuisila Kisinda muda wa kufunga dirisha?
Yote mawili yanawezekana, lakini pia inawezekana ni mahusiano na mchezaji, na inawezekana pia mchezaji sasa hivi kule kwa sababu mwisho wa siku kama ninavyopenda kusema kwamba mpira sasa hivi uko kwa mwalimu. Yaani Kisinda alienda Berkane, alikwenda na Ibenge. Ibenge leo hayupo pale. Kwa anakuja mwalimu mwingine anasema mawazo yangu wewe huwezi kuyatafsiri, kwa hiyo siwezi kukutumia. Unapaswa kutafuta sehemu ambayo unaweza kutafsiri mawazo ya mwalimu. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo opportunity ambayo imetokea, Yanga wana mahusiano ya mchezaji wao, nahisi kwamba kwa nini asije huku akatuongezea nguvu. Tukawa tuna wachezaji, tuna Kisinda, lakini pia tuna Moloko ambao kwangu mimi ni wachezaji wa aina moja. Inawezekana wanazidiana tu vitu vichache, hususan kwenye namna gani wanamalizia matukio yao, lakini wachezaji wanaotumia speed. Tofauti yao ni kwamba Kisinda ana speed lakini ana nguvu pia, anaweza kulazimisha mtu anapoona sehemu ambayo akaeka mpira anaweza kutumia nguvu na kupita. Lakini ukiwa na Kisinda na Moloko, ina maana una wachezaji ambao hata ukimtoa huyu huyu akaingia, unakuwa hujashusha tempo ya mchezo na umeweka standard ikiwa vile vile. Kwa hiyo nadhani Yanga pia wameangalia kwenye engo hiyo kwamba kama kuna urahisi wa kumpata mchezaji, kwani tusiwe naye kwenye malengo yetu makubwa ya msimu, akasaidia, kwa sababu inawezekana ukaenda ukawa na majeruhi wa wachezaji, na inasaidia. Anaweza kana akawa Kisinda amekuja, Moloko naye akaamka akapandisha kiwango zaidi, kwa hiyo ukawa umemsaidia pia mchezaji kukua, na mchezaji anapopandisha kiwango ni timu nayo sasa inaendelea kupata mafanikio. Kwa hiyo nadhani kwa engo hizo itakuwa imewashawishi Yanga kuweza kumchukua Kisinda.
Toka mimi nakuwa nasimuliwa bwana, falsafa ya Yanga ukiacha makocha wao ambao wamekuja sasa hivi wa kigeni wengi, kanuni ama mtindo au mtiririko wa klabu ya Yanga ni kucheza na mawinga au watu pembeni ambao ni bora. Ndio maana pia tumeambiwa kwenye nchi hii Yanga imetengeneza mawinga bora sana Miaka fulani wewe umecheza, nafikiri utaweza kuniambia. Na tulikuwa tunaambiwa Simba ni bora sana kwa kutengeneza aina ya wachezaji ambao ni wanyumbulifu kwenye maeneo ya katikati. Wewe pia umecheza mpira unaweza kuniambia. Sasa ameongezwa Tuisila Kisinda, TK Master yuko Morocco. Huku kuna Bernard Morrison, sijui bado kuna Yakuba Japona pia anaweza pia kutokea eneo lingine la pembeni. Kina Farid Mussa wako huko. Kwenye eneo sasa Yanga kwa ujumla kwa kina hicho cha kikosi sasa walichonacho. Maanake bila shaka Nabi yupo kwenye mazingira ya kufanya yale ambayo anaamini anaweza kufanya kwenye msimu. Wewe ni kocha, Yanga anakwenda kimataifa sasa, unafikiri wapo vya kutosha kuelekea kwenye mashindano hayo, hasa wakiwa wana miaka kadhaa wakiwa nyumbani wao kidogo?
Unajua kila shida yetu sisi ni kwamba huwa hatuna mpango wa namna ambavyo tunaendea hususan kwenye mpira. Yaani huwezi leo Yanga kwa namna ambavyo wana mwaka wa pili kikosi chao ndo kinaonekana kimekuwa na ubora na quality ya kushindana, ukasema basi moja kwa moja wanapaswa kwenda kule na kuwa mabingwa. Ndo mawazo ambayo watu wanayo na hii yaani unajua wakati sisi huwa tunaangushwa sana na matarajio.
Mashabiki wa Yanga huwasikii?
Matarajio huwa haendani na uhalisia, alafu siku ambao uhalisia ukija unajikuta kuna gap kubwa sana pale kati ya uhalisia na matarajio uliokuwa nayo. Kwa hivyo inazalisha stress tu ambazo mtu hawezi kuzibeba. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Yanga ambavyo wanaendelea kujenga timu yao, wako kwenye njia sahihi, wanakwenda kucheza michuano Afrika. Kwangu mimi wanaweza wakapambana na kufika group stage. Kwa huko kwingine itakuwa ni bonus kwa Yanga. Kwa hiyo sina mashaka na Yanga kuweza kushindana na timu ambazo zinaingia kwenye group stage.
Nakumbuka siku moja tulikuja nyumbani ukaniambia bwana yule Mayele yule ile, sasa tunajua wanasema kuna performance na yeye na Mpole inabidi tuendelee kutuonyesha ni daraja lake.
Daraja.
Yaani Mpole akatuonyesha kitu kwa msimu mmoja, tuna deni naye la kuturujia msimu huu, lakini Mayele uliniambia kwamba kwa alichokifanya na anavyoanza msimu hivi nadhihiri kwamba yeye ni daraja kabisa, kwamba hata yoje daraja hizi kutoka, na ameongeza kandarasi ya miaka miwili mpaka 2024. Makitafasiri Yanga wamekamilisha kikosi chao, hawajabomoa hata mtu mmoja. Tafasiri ni kwamba Yanga kwenye ushindani wa ndani, acha kimataifa, ushindani wa ndani ukitazama Yanga ni Simba ndo wanashindana naye siku zote, na Azam wanakuja, Singida kama big surprise. Ukitazama Yanga na Simba kwenye ushindani wa ndani sana sana kwenye kikosi chao, unaona nini?
Yanga bado wana faida kwanza ya kuwa na wachezaji wao ambao walisaidia timu kupata mafanikio ya msimu uliopita. Kwa hiyo Mwalimu Nabi na mwalimu pia alikuwepo. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni zaidi ya mwalimu anaweza kuamua tu akafungua hata ukurasa wa msimu uliopita na kusema leo tutatumia ukurasa huu kuweza kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni mwalimu anakuwa na kazi nyepesi na inayokuwa ambayo ameizoea. Kwa maana sasa hivi mwalimu huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na uwezo na ushiriki wa mchezaji ndani ya kiwanja. Wote anawajua. Kwa hivyo akiamua kumtumia ni kwa sababu mechi ndio inamhitaji. Na sasa hivi mpira ulikoenda ni kwamba hautumii tu mchezaji kwa sababu unaye, unamtumia mchezaji kwa sababu mechi ndio inamhitaji. Kwa hiyo inawezekana kuna mchezaji wewe unaweza ukafika kiwanjani sasa, yani leo Nabi anaanza na fulani, tutapata matokeo kweli?
Leo naanza na Ngushi. Leo naanza na Mbundo.
Ni kwa sababu mchezo unamhitaji Ambundo au unamhitaji Ngushi na kuona kwamba Mayele kwa mchezo huu tunaweza kumtumia baadaye kwenye plan B. Kwa hiyo wakati mwingine ualimu ni nyanja pana, lakini mwalimu ana nafasi kubwa ya kuweza kuvitetea vile ambavyo anavyo, ukizingatia Simba bado wana vitu vipya vingi ikiwemo mwalimu na maingizo mapya ya wachezaji. Kama mpaka sasa hivi una